Hali ya uharibifu wa mazingira hususan ukataji wa miti imekuwa kwa kweli haitupatii amani kabisa. Imekuwa na wakati mgumu sana. Niseme kwamba tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa kushirikiana na TFS ambao hususan ndo ambao wanao dhamana kubwa sana kuhakikisha kwamba mazingira yetu na hususan miti ambao ni ya msingi sana kwa maisha na uhai wetu sisi inatunzwa. Pamoja na hizo jitihada za TFS, mimi niseme tu kwamba kwa sababu hali imekuwa si nzuri sana, kwamba wananchi, baadhi ya wananchi niseme, wameenda hatua mbele zaidi, kwamba wameendelea kukata miti hata ile ya matunda, miti ya maembe na kutengeneza kuni, wakati tunajua kabisa kwa mazingira yetu ya Magu na mkoa wa Mwanza miti ya maembe huwa ndio hasa wakati wa njaa, wakati mwingine inatunusuru kwa kupata matunda ya maembe, na wakati mwingine hata familia huwa zinaishi wakati ule wa njaa, zinaishi kwa maembe. Sasa inapofika kipindi kwa kweli hata maembe yanakatwa kwa ajili ya mkaa, inahuzunisha sana, na tunaona giza huko mbele. Kwa mantikio, pamoja na kuelekeza vyombo vyangu na TFS waendelee kushughulika na wakataji wa miti, lakini nielekeze kwamba wale ambao wanakata miti hususan ya matunda, kwa kweli sasa nielekeze viongozi wote kuanzia kwenye vitongoji kuja kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri, hawa watu sasa tusiwahurumie tena, lazima tuwachukulie hatua kali kwa misingi ya sheria, taratibu na kanuni, ili hatimaye kwa kweli hizi tabia zifike kipindi zikome. Na kwa sasa hivi, kwa sababu tumeshapata huu mradi wa nishati mbadala, mimi niwaombe na wananchi sasa, hebu tutumie mkaa huu ambao kwanza una ubora wa kiwango cha juu sana, unatumia mkaa mdogo tu, lakini unaweza kupika vyakula vingi kabisa. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni mkaa ambao sasa unatutoa huko katika ukataji wa miti yetu, kuvuruga mazingira na kuturejesha katika kutunza mazingira na kuwa sasa na maendeleo ambayo kwa kweli ni endelevu. Tuendelee kwa kweli kuwakamata bila huduma na kuwachukulia hatua za kinidhamu hawa wenzetu ambao wanavuruga mazingira, kwa sababu sasa hivi ipo option, kunazo kuni smart ambao ni mkaa wa kisasa kabisa unaotengenezwa kwa mataka. Kwa hiyo mimi huo ndio wito wangu.
Kuni Smart ni kiwanda ambacho kinatengeneza mkaa mbadala kutokana na taka kavu. Tumekianzisha hapa katika wilaya ya Magu, Kisesa, kijiji cha Igudija, kwa sababu pia ni karibu sana na soko ambalo linazalisha taka kwa wingi. Hii taka imekuwa kero kwa wakazi wa hapa, na tukaona kwamba tutaweza tukawa na mchango mkubwa sana wa kubadili lile taka liwe nishati. Na nishati tunayoitengeneza ni nishati kama hii niliyoshika hapa mkononi ambayo ni mkaa mbadala. Huu mkaa mbadala una sifa ya kuwaka kwa muda zaidi kuliko mkaa wa kawaida. In fact unawaka mara tatu mpaka nne kuzidi mkaa wa kawaida. Ni kumaanisha kwamba huu mkaa tumeuita bandika bandua, kwa maana ya kwamba unatumia mkaa mdogo kupika chakula kingi. Ni fursa kwa watu wa Magu, ni fursa kwa watu wa Kisesa, ni fursa kwa watu wa kijiji cha Igudija, kwa sababu taka zinapatikana kote kote na tunatumia taka kavu zote, iwe ni taka ya mimea, iwe ni taka ya misitu, iwe ni taka zingine ambazo tunazizalisha nyumbani, iwe ni taka ambazo tunazizalisha sokoni. Hizi taka zote zinaweza kutengenezwa na ziwe mkaa mbadala ambao utatusaidia sana, sio tu katika kuhifadhi mazingira, lakini pia kupata nishati yenye bei nafuu ambayo inaweza ikapika chakula kwa muda mrefu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.